Katika mambo ambayo tumejifunza, kama ninavyosema, tumegundua kwamba huduma zetu tulizonazo zinapendwa sana, au taaluma tunazo, kwa sababu sisi ni chuo cha taaluma na ni taasisi ya kutoa taaluma, tunazo ambazo zinapendwa sana. Tunazo tulizoanza nazo huko zamani kama za bima, kama za hifadhi ya jamii, kama za taxi, tukaja kwenye banking, kwenye accounting, lakini sasa hivi tumekuwa na programu mpya kwa mfano ya economics and finance. Mwaka huu kuna mtu anasema sometimes your success is your failure or your success is your challenge. Tulijikuta tuna wanafunzi wengi sana kwa mfano kwenye program ya economics and finance kuliko tunakoweza kuwachukua. Na hiyo inatuonyesha kwamba ni sehemu ya mafanikio kwamba watu wanapenda chuo chetu, wanapenda uwezo wetu wa kufundisha, wanapenda jinsi tunavyoendesha, lakini tunajikuta resources zinaanza kuwa ndogo ukilinganisha na mahitaji ya jamii.
Online learning ambayo ni imeandaliwa mahususi kwa ajili ya Watanzania wa kuanzia ngazi ya sekondari mpaka wajasiriamali wa juu. Kwa hiyo hizi zinalenga katika mafunzo ya kompyuta, kwa mfano web development. Hii haihitaji mtu mpaka aende akasomee miaka 3 au 4, inaweza watu ule ujuzi peke yake tu wa web. Kwa hiyo tutaweka katika muktadha huo kwamba mwanafunzi ana uwezo wa kulogin kwenye system, akachagua anataka kukisoma, akajifunza hatua kwa hatua mpaka atapomaliza. Na mitaala yetu ndio mitaala ambayo imekuwa verified na taasisi husika.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.